Pita pande hii.
Ongeeni.
Bunge hoi.
Oi.
Bunge hoi.
Eh.
Mimi naitwa Isaiah Muthengi aka Kindiki Junior. Kwanza niseme ninashukuru sana Bunge la Mwananchi Githurai hapa kwa kazi nzuri ambayo tunafanya ya kujadili mambo ambayo yanatatiza mwananchi wa hapa Githurai, tukiangazia Q Ward, tukiangazia Mwiki Ward, tukiangazia Kahawa Wendani, tukiangazia Githurai, tukiangazia Zimmerman, Kasarani na wards zote ambazo zimezingira hapa Nairobi Cosmopolitan. Nataka kwanza kusema hivi. Mimi nawaomba watu wa kule Mbeere North, Mbeere North constituency. Mimi nashangaa kuona kwamba Mbeere North constituency iko na watu wengi, sijui ni wangapi. Hii siasa inapigwa Mbeere North constituency, it is so amazing. Lakini hayo yote ni 9. 10 ni kwamba mimi nauliza watu wa Mbeere North, tafadhali chagueni kiongozi hiyo tarehe 27. Chagueni kiongozi ambaye atafanya kazi, kiongozi ambaye atawaletea maendeleo. Na haya maendeleo yanatoka kwa serikali. Mimi ndio nawaambia hivyo, maendeleo yanatoka kwa serikali, msidanganywe na mtu. Kwa hivyo kama mnataka maendeleo, jua mnachagua nani, kwa sababu maendeleo yanatoka kwa serikali. Mimi nataka kuonya watu ambao wanazunguka, eti unazunguka ukisema wewe ndiye kingpin. Hakuna kiongozi anajichagua bwana. Jamani, kuna kiongozi anajichagua? Kiongozi huchaguliwa na watu na mapenzi ya Mungu. Lakini mimi nataka kuuliza swali moja. Kama wewe unajiita kingpin, mbona ufanye door to door campaign? Basi kama wewe ni kingpin, just give order. Tuma watu wako vibaraka waende fanya hiyo kazi. Wewe ni kingpin. Why should you make me do door to door campaigns kama wewe ni kingpin? Is that genuine? Kingpin kazi yake ni kufanya nini? Ni overall. Wewe ni kiongozi. Basi kama wewe ni kiongozi, let it be that way. Usikuwe ni kiongozi wa kujiita a self-proclaimed leader. So I'm just saying this. Mimi nasema hivi. Sorry, sauti yangu inawara kidogo. Mimi nasema hivi. We must be very careful with those people who have self-proclaiming. They self-proclaim that they are leaders. It is not good. Hauwezi jipiga kifua eti wewe ndiye kusema, eti wewe ni kiongozi. Hapana bwana. Hata mimi wakati wangu ukifika, mimi sitaipiga kifua, na naomba Mungu aniongoze. Kazi nitafanya usiku, kazi nitafanya mchana, nikiwa nimelala kifundifundi nitafanya kazi, nikiwa nimelala chali nitafanya kazi, nikichuchumaa nitafanya kazi, mradi watu wasaidike, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana. Thank you very much. God bless you.
Before malizie, bado tumeona Gachagua.
Yes. Okay. Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the impeached deputy president, he is just being a hypocrite. That is hypocrisy. Eti wewe unafanya makosa na yale makosa unafanya unataka kuonyesha mwingine ndiye ako nayo, na hayo makosa ni yako. Kwa sababu gani? Hao watu ama hao viongozi ambao wanafuatana na Rigathi Gachagua ambao ni wachache sana, kwa sababu serikali yote ina support watu wa Mbeere North wapate kiongozi ambaye atawapea maendeleo kutoka kwa serikali, kama vile akina Ndindi Nyoro wanafanya kazi, kama vile akina Babu Owino wanafanya kazi. Mimi nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua, acha kuwa hypocrite. Kama wewe ni kingpin, na ndio narudia, kama wewe ni kingpin, stop doing door to door campaigns. Haina maana. Kama ni kingpin, si unafaa kuamua, imeshakuwa imeamuliwa already. Lakini why should you do door to door campaigns yet you are kingpin? It is so funny. So funny. Thank you.
Nimesema nitamgusa kidogo. Si ati mimi niko na ubaya na Kindiki, na mimi siko kwa serikali, lakini mimi nilisema kama Max, mimi nitasema ile ambayo mi nasikia kwa roho yangu haiendi vizuri na matakwa ya wananchi wa Kenya. Nataka kuambia Kindiki hivi. Kindiki, be sharp. I know you are sharp. Najua umenolewa. We ni lawyer. We ni senior counsel. Umeenda mpaka ICC kutetea hata huyu bosi wako. Lakini nataka kukwambia hivi, usitake kutumiwa vibaya na Rais William Samoei Ruto. Nasema kutumia vibaya kiaje?
Mara si moja huyu Ruto amekutumia kwa Kalonzo Musyoka, amekutuma kwa Kalonzo Musyoka. Ebu we Kindiki, enda kwa Kalonzo Musyoka, uende umwambie akuje kwa serikali, nataka kumpea kiti na nitampea kiti kubwa, na hii kiti kubwa ni kia Deputy President of the Republic of Kenya. Kindiki, mimi najiikweti na bibi yangu, niende nione kamchichana kazuri huko. Leo kamchichana, niambie bibi yangu kuna mahali niliona kamrembo mahali, enda uniletee, tukiongea tusikizane na huyo mchichana. Wewe ufunge virago zako uende, mimi nioe mchichana. Unatumiwa vibaya. Hakuna mwanamke yoyote ako na sound mind ambaye angefanya kazi hiyo, hata akatakutusi. Usikubali kutumiwa vibaya na Ruto. Ruto saa hii ameenda kulala State House, analala vizuri sana, na wewe uko huko mbele, ate huko ate ndio anaenda door to door, unampea kazi ambaye ni ya MP. Hiyo kazi si ya deputy president, hiyo kazi ni ya MP. Hata gavana hapasi kufanya hiyo kazi. Kindiki, usitumiwe vibaya na huyu mtu ambaye anakutumia vibaya, unaenda kupiga watu wako. Hawa watu wako ni watu ambao ni neighbors. Watu wa Mbeere na watu wa Tharaka ni neighbors. Unaenda kupiganisha watu bure. Wachana na wao wajitambulishe, waende wachague ile mtu anataka. Wewe unapewa pesa, unaenda kupeana. Unaenda Malava, unaenda huko Vihiga, unaenda huko Kalo, sijui ni wapi huko Mombasani, uende ukapeane pesa. Ili hali watu wa Tharaka kwako mahali umetoka. Ruto akupei pesa ya kwenda kuweka pesa huko. Wewe unapewa pesa uende ukapeleke mahali ingine. Usikubali kutumiwa vibaya. Ruto akupee kwanza pesa ya kutengeneza Tharaka na pesa ya kutengeneza bridge ya Tharaka Nithi. Hapo hapo ndipo nimetoka. Na si mara moja Ruto ametudanganya ate daraja ya Tharaka Nithi atatengeneza. Daraja ya Tharaka Nithi makontrakta wako na already wanafanya kazi, na ni uongo mtupu. Kwanza pewa pesa upeleke hapo Nithi Bridge. Hiyo daraja itengenezwe. Alidanganya watu Mitunguu atawatengeneza kinu ya kusiaga chakula ya mifugo. Mpaka wa leo ni miaka 3 hajawahi peleka, na Mitunguu ni kwako. We deputy president, mwambie akupatie pesa upewe watu wa Mitunguu watengeneze. Watu wa Marimanti akawadanganya atawatengenezea ndamu 3. Hata moja, profesa, hakuna ndamu hata moja imetengenezwa. Akupee pesa upeleke huko. Akaambia watu wa Igembe atawatengenezea ndamu. Hakuna ndamu mpaka sasa. Na si ndio sasa sababu atakwambia muende Meru, nasikia kuna ziara president anakuja Meru, na wewe utakuwa kwa hiyo delegation. Unaenda kuambia watu wa Meru nini? Na wewe ni deputy president na umetoka Meru. Bwana Profesa Kindiki, tafadhali fungua macho. Ona mbali, ona mbali kama jirafu. Ambia bosi wako unakosea watu wa Meru. Kila kitu wameitisha wapatie, sababu uliwaahidi. Na wewe ni president of Kenya, huwezi sema uongo. Wapruvie wa Meru wewe si muongo. Uwafanyie hilo mambo ambayo alikutuma uwafanyie. Asante sana.